Sasa umwambia hata shosha asijue.
Si watu wanajua kuna harusi.
Na mbona unasema hapa hata wasiambie shosha?
Hata ukikuja kwetu si walikuona wote.
Na mbona shosha asijue? Ama hutaki shosha kuja kwa harusi?
24th ukienda ushago Christmas usirudi na usiambie shosh uko na wedding. Huu ni kama ni mamake.
Yeah.
Nirudi lini aki mam na job zangu zote zitakwama. Akamwambia we jipange venye hii harusi haitafanyika.
Mali yangu irudi. Haki mimi niende nitafute msichana Kakamega huko ndani. Mimi wazazi wangu waliniambia ni wasichana ukiwa nasumbua nikapenda nikakupenda. Nikasema wacha na wakakupenda. Sasa wewe ni nini? Wacha tuachane, wacha tufanye hivi. Mimi na wewe yangu ishi. Hata namba yangu futa kwa hii.
I'm told ako na kijana mmoja. But I'm open because as you can see Shosh, naona at her age na bado anakaa kashugo kashugo hivyo. I'd like such type of genes.
Oh, what do you Mean by jeans?
Niwe kwa familia.
Ukisema jeans unamaanisha?
Wewe ukiangalia Shosh namna hizi unaona anang'aa kweli kweli.
Ni kweli, ni kweli.
So and we are friends, we are very close. She's close with my mother. So I'm open to expanding even my family.
Love that you show me. I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Karisi, karibu mtoto yangu.
Ah, asante sana Shosh.
Mimi nimekuita hapa na kwa sababu nikuite ni ile maneno imenikulia mingi, imekuwa maneno mzito sana kwangu ya hii family, na nikaonelea nikuite ndio nikueleze vile inaendelea, maneno vile inaendelea, na nikaita watu wa media. Hawa ni watu wa media ndio wajue ile maneno iko hii, kwa hii mji, ndio hata waeleze kwa watu wengine, ndio watu waone vile mambo inaendaga kwa manyumba. Nimekuita hapa kwa sababu najua vile tuko na usikilizano na wewe.
Kweli.
Tulijuana kwa sababu ya mama yako, tukajuana na wewe Kwa sababu mimi ni shida nikikuja kutembea kwenyu na Ndio mkajuana na Shiko.
Ni kweli. Eh, kweli. Yes.
Sasa hiyo maneno ndio imefanya nikuita wapi Hapa, ndio nikuelezee mambo mingi.
Kuita. Ah, asante sana Shosh. Nimefurahia kwa vile umeniita hapa. Ile ningetaka kujua kidogo ni mwenzangu. Hii unajua mi I'm a private person. So but Shosh tumejuana sasa miaka 3. Kwa very close na I'm just a bit uncomfortable. Ningetaka kujua what do you do in terms of cameras na unahusika aje sana sana na hii issue ambayo iko hapa? Tafadhali.
Okay, Hii issue kusema ukweli tumekuwa tukifanya coverage ya hii story kwa muda saa hizi karibu wiki kadhaa. Na unajua huwezi tu ingia kwa mtu, Mr. Kariuki, huwezi ingia tu kwa mtu, lazima ukuwa umepewa ruhusa na Shosho alituita, lakini siku ya kwanza tulikuwa tumepatana kule nje na Shiko wakuwa na mzee mwingine, ukawa kuna vurugu vurugu kidogo na hiyo kupelekana kusukumana kusukumana ndio imetuleta hapa. Na Shoshi nilisikia amekupropose na akakusifia sana, akasema mambo yako na akaniambia wakati atakuita hapa atakuwa akinijulisha. Na leo wakati nimekuja hata nikakuona ukiingia, mi sikuwa nakujua, mi hata sijai kuona, ni mara yangu ya kwanza, lakini nimefurahi kuona mtu ambaye ako composed, mtu ambaye ametulia, hana mambo mengi. So wakati tuna record usione ni kama tuko na ubaya wote. I'm not exposing you in a bad way. I'm just doing this in form of I'm covering this as a documentary because so many people ambao wako kule nje wamekuwa wakifuatilia hii story. So we normally set our cameras venye nimeweka tu mtu wangu pale wa kamera, Mr. Marcus pale, ndio tuweze kuona venye mambo yetu yatakavyokuwa, ndio tuone vile at least watu watakapofikiwa na hii story yote.
Ningetaka kujua so uko which media outlet, what is the background of the work that you're doing here na kama ambapo hapo
Okay, we normally, Mr. Kariuki, that's a very good question. Eh? We work with Eastern TV, and Eastern TV is not a mainstream TV station. Eh? Hatuko pale kwenye mainstream. Mostly tunakuanga kwenye TikTok, YouTube, And Facebook.
Oh.
Na I can even show you kama Yeah.
Okay. Okay, I could just check, eh? I'll check. Let me try and just check it out.
Nikuonyeshe ndio uweze sikuwe ni kitu ambacho unajua you might not be comfortable.
Let me verify. Let me just verify. See the kind of content. I'm a private man. I have very vast business interests. Tamadhi anajua huko Kangundo Road. Tuko na flats huko. Huyu tumefanya naye biashara kwa muda mrefu, mambo ya logistics. We've worked with her for some bit kwa sababu you are very close with my mother.
Oh.
Sasa na pia ni kama mamangu tu, ndio maana most of the time kibiashara tunakuwaga pamoja. Hata saa zingine we share meals. Last time tulikuwa wapi, madhi? Tumeenda wapi? Ile mara ya mwisho tukiwa naye?
Tulienda Roasters.
Oh,
hapo ndio tulimeet, tukakula hapo, tukakula lunch, tukakaa, tukaondoka masaa ya saba.
Oh, great.
Na tunaongea na Kalisi kama mtoto yangu.
Okay.
Na mimi na mama yake we are family friends.
Okay. So mmefanya biashara mingi pamoja pamoja.
Tunafanya biashara mingi.
Okay.
Na ile mimi ningesema Kalisi nampenda kama mtoto yangu kwa sababu hata kama vile walijuana na Shiko.
Have you seen the
Yeah, actually, I've seen you have quite a significant following, 200 over 200,000 subscribers. That's quite something. So
Wakati walijuana
It's all about family issues.
you can see you're doing Okay. Not checked.
And we are not Exposing people in a bad way. We are just trying to kutengeneza mambo mali ziko mali kuna shida shida kidogo. You are not mentioned here in a bad way. You are, by the way, kama kuna mtu Yeah, kama kuna mtu ambaye amekusifia ni Shosho hapa.
I need to find out.
Na wakati alinipigia simu akaniambia, "Hey, Samaritan, kujeni muonane na Kariuki."
Okay.
Mimi hata nilikuwa na expect mtu ambaye lakini naona wewe ni mtu ambaye kabisa uko na heshima zako and I Respect that.
Asante. Thank you very much, Bwana Samaritan.
Maybe background wise,
I have vast business interests. Niko na majorly our family. I run the family empire. We have real estate mostly. That's our core business. We also have insurance companies. Yeah, and we also have interest in healthcare. Yes.
Okay.
So we're really diversified in terms of business. We also, Mom here, we work with her in logistics.
Okay.
So we have several trucks. We transport perishable goods, tomatoes, easy vegetables and fruits.
Huyu aliniambia kweli ni mkulima.
So we have several.
Mambo ya nyanya.
Ni mkulima, nimelima huko Naivasha, huko Nyahururu kwetu, na hata Gatundu hapa niko na shamba tu hapo kwa mlango, karibu kuna kwa Kenyatta.
Yes.
When you say healthcare, can you specify to us?
Well, Specifically, we do cardiovascular, heart diseases. So we have a chain of heart failure clinics that deal with the heart conditions. And we majorly non-communicable diseases, diabetes, hypertension, easy non-communicable diseases.
Okay.
So we have a satellite of clinics that now offer that services. So, and they are backed by insurance companies. So if you register, once you have insurance companies, then you get services from our clinics quite easily. Others, because some are in the rural areas. So we have various interests.
Kile kwanza nakupendea sana, napendea Kalisi sana ni kuona wamesoma. Hata mimi nimesoma, ni kazi nilikosa. Na kusoma kile naona wanasema dada yake ni mtu unaweza kwenda kwake akusaidie.
Okay.
Anafanya surgeon Kenyatta, sijui kama inaitwa surgeon.
Surgery, surgery.
Surgery.
He is a surgeon.
Is a
Yeah, she's a surgeon.
Oh, so your sister is a surgeon.
Yes, she's a-
Kenyatta. Unaona huyo ni mtu mkubwa sana Kenyatta. Huyu mtu sasa hata tukiwa na shida tunampigia simu, anatudirect, tunaenda. Tukifika Kenyatta, hata kama tuende kwa surgeon, huyo sister anatusaidia kuenda mbele, tuende kwa huyu daktari, hatuwezi panga laini Kenyatta. Sasa ukikosa kwenda na watu kama hawa, uendage na mtu anaitwa Edwin ambaye ajui mbele na nyuma. Sasa unaona hiyo maneno haiwezi kuwa mzuri, na tukipata tena na pasta ni mambo tu ya kudanganya watu wapatage pesa ya bure.
Okay.
Unaona?
Nimekuelewa. Shosho, I understand there's something ambayo imetuleta hapa.
Yeah.
Ningependa kuuliza Mr. Paul Kariuki, eh?
Yes.
Kuna many people are asking themselves, wewe ni mtu ambayo kabisa umegrow in terms of development kwa mambo ya biashara huko.
What about family wise?
I have a family. I have a family. Hata mama nitembelea huko. Shosh, she's in my family. I'm blessed with two daughters and my last born ni kijana, ako grade 1 saizi.
Wow.
Yeah.
Interesting.
So niko na bibi, but now I'm doing very well. Biashara inanoga saizi. Yeah, so I'm expanding. I'm opening up new logistic centers. I'm opening up this kamjengo yangu. We're just about to finish. We have a 12-story flat huko Kangundo Road. We've expanded.
Wow.
So now, when you expand now, you need to take care of. You need to return back to society. So Shosh, hata in our conversations kwa ameniambia kuna msichana mzuri hapa nyumbani. I'm told ako na kijana mmoja. But I'm open because as you can see Shosh, naona at her age na bado anakaa kashugo kashugo hivyo. I'd like such type of genes.
Oh, what do you Mean by genes?
Niwe kwa familia.
Ukisema genes unamaanisha?
Wewe ukiangalia Shosh namna hizi unaona anang'aa kweli kweli.
Ni kweli, ni kweli.
So, and we are friends, we are very close. She's close with my mother. So I'm open to expanding even my family. See, just business. So I can looking to even get if with their blessings, yeah, I'm looking into getting a second wife.
Unajaribu kuongeza, sijakukata vile unaongea, kuongeza sauti sana. Unajua mimi miaka
Oh.
Hajanidanganya shosho Karisa ananiambia Akiangalia jeans za
Ah, sikudanganyi. Aweke sauti kubwa ndio nisikie, masikio inataka.
Pole Shosh, pole Shosh. Pole sana.
Anasema hivi shosho, nimesikia nyinyi mnapelekananga venye mnapelekana, which is okay.
Ni marafiki.
Anasema anaangalia jeans zako, anaona hiyo miaka yako yenye uko nayo, anataka jeans za hii familia, na ndio sababu amekuwa akiangalia, alikuwa anaangalia angalia, anasema wewe uko hivi na bado unakaa msichana mdogo, so alipendezwa na jeans. When you say that jeans za hii familia zinakufurahisha, unajaribu kumaanisha nini?
Yes.
That does it mean that you are eyeing on someone kwa hii familia?
Eh, tulikuwa tushaongea na Shosh, kaniambia she has a beautiful granddaughter na since I'm looking, niko kwa soko mimi sahi.
Uko soko na uko na mke?
Eh, niko soko. Eh, mke niko nayo, but I've told you I'm expanding. Now I also need to expand my family. Yeah.
So when you say that you are expanding, meaning that you want a second wife?
Yes, exactly. Exactly, sir. Umenipata kabisa sasa.
Okay. Now, sitaki sana kukata, but already you had come to this family na mkasikizana. Tutakuwa tukiingia hapo, but now that you saying that umekuwa na unataka kuingia katika familia, unataka kuongezea mke, Mlikuwa mmekuwa mkisikizana aje na shosho?
Yes, sir. Shosho had promised me a granddaughter. Let me be very simple. Kwa ile mazungumzo ambayo tumekuwa na yeye, alikuwa ashaniambia amenibukia. It's a sure deal. But in fact even today ilikuwa tu follow up meeting tuweze kuelewana na yeye, ambapo atani introduce to the family. The girl we've been together kwa juu na chini kidogo, but we've been dating for a while. Now I want us to formalize where I meet Shosh, I meet the other family members, then we know how to proceed, tuta proceed aje kutoka hapo. Ndio maana hata leo kija hapa kwa hii mkutano, hiyo ndio ilikuwa nini maadili ambayo tulikuwa tumeongea wakati we talked on the phone to Shosh, akaniambia I come, then ilikuwa tu mkutano. We normally meet a lot because we have common interest kwa biashara na pia sasa kifamilia nataka kutuleta tu tuwe wote pamoja.
Okay. Director, make sure that mtoto wa Zipora yuko hapo, sitaki aonekane kwa kamera, mwambie organize venye ataenda pale nje. Siwezi taka aonekane kwa kamera hapa, itakuwa mbaya sana, itakuwa picha mbaya sana.
Okay.
So let me ask you something.
Thank you so much, Yes, sir.
Niko na swali. Anataka kulia ama anataka kuja? Kuja basi kwa shosho.
Kuja hapa.
Kuja.
Kuja baby, patie wewe switi.
Amelia, ni Kama director usihandle mtoto hivyo. So now, Mr.
Yes.
Kariuki, we are here because of there is something that we are following up. Na nilitaka kuuliza tu shosho. Umeona mtoto hajazoea kuona kamera hapa. Ni mtoto wangapi hiyo wa Zipora?
Huyu ni mtoto wa pili wa Zipora.
Ah, okay.
Baby girl naona anapenda show na mnafanana sana. Now, shosho, ningependa kujua kile ambacho kilifanya ukatuita hapa.
Sababu yake ilikuwa ni gani?
Sababu yake nimuite hapa, niite media, ni kwa sababu ya Karis ndio sasa ajulikane na nyinyi mjue vizuri, kwa sababu vile nimependa Karis na ni mtu advanced, kwa sababu ni mtu mnaweza ongea na yeye na musikilizane. Tumekuwa na yeye na mama yake na ni family friends. They are family friends. Yeah, ndio hapo tulijuania. Kamwambia niko na msichana wangu wala wa mtoto yangu ningetaka uoe. Kalisi akaniambia, ai shosho, niko na bibi. Nikamwambia hapana, mwanaume kama wewe na uko peke yako kwenu na hii mali yote utapeleka wapi? Si lazima uoe mtu mwingine, bibi mwingine wa pili, kwa sababu wewe uko na we. Hata hawa wazazi wako wakikufa, si wewe hiyo mali yote ni yako, kwa sababu wewe ni single son ya hawa watu. Nataka uoe huyu msichana. Kalisi akaniambia nitafikiria, nitarudi nyumbani niongee na akina guka, kwa sababu guka wako hata kama hawa hayuko, wazazi wake wayuko, waguka wako, niongee nijue kama nitaweza kuoa mtu bibi mwingine wa pili. Nikamwambia ndio. Akaniambia atakuja kuniambia. Sasa vile alinipigia simu akaniambia gari anataka Shiro, si ndio? Ashiko, Si ndio aliniletea mali ni akaleta tu hapa tukiwa na wazee wengine ambaye wayuko hapa.
Shiko.
Mimi sikukataa hiyo mali, nikachukua kama mama Shiko na Shiko hawayuko. Hata mtoto wangu mwenye alikuwa hapo nikashoka peke yake, tukakula na yeye. Lakini pamoja na hivyo hata Spora amekula kwa sababu mimi nasomesha hawa watoto na hiyo pesa, wanakula hiyo pesa, si hivyo Spora amekula. Na sasa Karis arehire 700,000, ndio kana niguo ciĩtagwo na
700,000.
700,000 nĩguo ciĩtagwo na Kiswahili tunaita
700,000 ama 700,000.
Elfu
Laki Laki saba.
700,000.
Rĩu nĩguo agĩũkire akĩndehere ngĩkĩrĩa, na kuma hau Karisi no andũmagĩra kĩndũ gacukari. Ndingĩmwĩra nĩ mũrwaru, anjĩraga thiĩ kwĩ ndagĩtarĩ kana wĩte ndagĩtarĩ mũciĩ. Niĩ ngwenda andũ ta acio maica marĩa mekuo, no ndũngĩhota gũkorwo na andũ ta arĩa nĩ megũka nĩ tũkũmeta ta pastor ta ũcio mũndũ ũrahũra thimũ agakwĩra ndirĩ nĩ mũhothi ũrĩa ũko hwaĩ-inĩ ũguo tũtingĩhota. Rĩu nĩkĩo nyendete Karisi.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.